Sasa ni wakati wa kumleta ndugu yetu ambaye ana sura mbili. Sura moja ni muumini mwenzetu, wale Wanzinje kule wanamfahamu, wanaita mzee wa Groto. Amejitoa sana kwa ajili ya kanisa kule. Lakini yeye si mwingine ni Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Tafadhali, kwa niaba ya viongozi wote, naomba uje utoe neno kwa heshima ya tukio la leo kwa muda huo mfupi. Karibu sana. Naomba tumshangilie sana sana.
Waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mheshimiwa Baba Padre, Makamu wa Rais, Makamu wa Askofu, ndio shida ya majukwaa yetu. Baba mapadri wote ambao mmeshiriki katika ibada hii nzuri, mashemasi, wapo watawa wengi nimewaona. Naomba niseme kwa kifupi sana, ingawa nimepewa kazi ya kuzungumza kwa niaba ya, naogopa sana, maana sikunong'ona na mtu yeyote. Nilikuja tu kama mpenzi, kama mkazi wa Dodoma, lakini ni kweli ni kiongozi kwenye chama. Kwa hiyo nitakayoyasema ni yale yangu na dukuduku langu. Kwanza naomba nishukuru sana kwa kunipatia nafasi wengine kuja kushiriki kwenye ibada ya leo. Nilikuwa na kachangamoto kidogo, nitakiwa niende mahali pengine, lakini jana usiku nikasema hapana, ngoja niende kwenye ibada hii kwa sababu Mabula alikuwa amenialika tu rasmi. Kwa hiyo nimekuja leo. Nataka nitumie muda huu kwa kuwapongeza sana baba mapadri wote wawili waliotimiza miaka 50 ya utawa wao kama mapadri. Miaka 50 si kazi ndogo. Mimi nimekaa pale na mimi nilikuwa najiuliza, nikasema hivi ningeulizwa mimi miaka 50 nimefanya nini mbele ya Mungu, ningemwambia nini? Na mimi na hakika hata nyinyi wote mliokaa hapa ukijiuliza hilo swali, wewe rudi nyuma miaka 50 iliyopita, piga miaka 10, rudi 10 nyingine, 10 nyingine, wale ambao tuko umri mkubwa tuendeni tu mpaka 75. Wale wengine mtakuwa na miaka 10 ya katikati. Rahisi kusema nimefanya mambo, lakini kwenye mambo ya imani, mambo ya kiroho haya ni eneo gumu sana. Tunatakiwa tuendelee kumwomba Mungu sana atuimarishe. Hatuwezi kuwakaribia viongozi wetu wa dini hawa, hapana. Sisi kama raia wa mitaani humu mambo yetu ovyo ni mengi, lakini ukiwa muumini Mkristo lazima ujinyime, lazima ujitahidi sana uweze kuishi maisha yanakaribiana karibiana kwa yale unayofundishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kipekee naomba nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana wanakwaya. Kwa mnaimba hapo na mimi nilikuwa naimba vile vile. Kwa mpiga kinanda asante sana. Naona mambo yako mazuri sana. Lakini kiboko ilikuwa ni kwaya master. Kwa kweli mmefanya ibada imekuwa nzuri sana sana. Muendelee hivyo, maana ndio utume na nyinyi mliopewa, basi tuendeleze kwa nguvu zote. Mwisho naomba tu niendelee kuombea sana baba hawa, Mungu azidi kuwapa afya njema, waendelee, bado tunawahitaji. Maana wanasema kondoo tuko wengi, lakini hao wa kutuchunga sasa wako limited. Na nashukuru sana, nimeona kuna kundi la waseminari vijana pale. Hongereni sana, hata hapo mlipofika jamani. Na mimi nilijaribu kidogo, nikafika mahali wakaniambia sina wito, nikatoka mbio. Lakini nyinyi najua mna wito, kwa hiyo muendelee mpaka dakika ya mwisho.
Tusichukue muda mwingi, asanteni sana. Tuombeane tu afya njema, tuombeane uhai, lakini kubwa tuendelee kuwa Wakristo wa dhati kabisa.